Hey. Ay. Hii ni nini? What is happening here? Si that hakuna mtu hapa? Hii ni nini? What is this now? Kwani kuna mtu amekuwa? Eh? Ah, nimeacha simu kwa gari. Hey. Father, in the mighty name of Jesus, I destroy and I don't want to believe that this is what I think it is, Father. Father, in the mighty name of Jesus, if this is something sent to destroy my family, in Jesus' mighty name, naivunja vunja na naikatakata na naifukuza katika njia saba, Mwenyezi Mungu. Uweze kuiondoa, uweze kuondoa chochote ambacho kinakaa kuwa ni cha kuharibu hii boma katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen. Hii ni nini sasa? What is this? Maji ni moto. Kai. Shit. What is this now? Wait. What is this? Oh my God. Lord Father, you've saved me from so many enemies, so many problems, so many things that were made there to just destroy me, Father. You've been there for me, protecting me in and out, day and out, day and night, Lord Father. Please let no anything harm my family. In the mighty name of Jesus. Kwani nasikiza masauti? Eh? Kai. Hebu niendee. Hebu nichukue simu yangu hapa. Hebu nichukue simu yangu niangalie kama Pastor Nancy amefika wapi. Sawa. Acha niangalie simu yangu hapa kwa gari. Nakuja sahi sahi. Angalie Pastor Nancy amefika wapi. My God. Oh. Oh. Ah, mom, hata nilikuwa nakupigia bwana. Nilikuwa nashangaa kwani na nimekuacha hapo hivi. Imagine nimepata hii kitu hapa hivi. Yeah. Pole pole pole. Eh? Nimeingia nikaipata hapa katikati ya nyumba hapa.
Ni nini inaendelea?
Nilikuwa nashindwa kwani umebaki wapi? Na nimeacha gate ikiwa wazi.
Hii serikali. Hii sasa ni nini?
Mimi hata sijui. Na sielewi hata.
Na siku wakati ule walikuwa wamekuja wakatukuta nilivunja kitu kama hii. Sasa hii ingine, exactly ilikuwa imefungwa hivyo.
Kama hii?
Nikaivunja
Walikuwa ni hao tu watu wa Illuminati hao.
hao tu.
Hebu karibu, wacha tu nini hapo.
Oh my God.
Mom, uliniambia hii kitu tutamalizana nayo aje. Unajua mimi hata nilikuwa nimeweka mic hapa. Nikifikiria nakuja kurekodi ati mambo yangu kivyangu. Naingia hapa napatana na mamoshi, moshi nyumba imejaa moshi alafu.
Kai. Hujakuta mtu?
Ah, unajua nilikuwa nimeongea na Bella, alikuwa ameenda kupeleka watoto mahali. Sasa kuwa na mtu hapa.
Na walikuwa wamefunga?
Yes. Mimi ndio hii kufuli nimeweka pale. Mimi nimekuja na kufuli.
Kai. Ah, ni wale.
Mimi nimefungua pale, mimi nimekuja na key.
Ni hao watu bado walikuwa hapa. Lakini hao watu waki. Nini wanataka?
Me also wonder. Kwani ni nini yenye yao nilikula? Mimi unajua unashangaanga saa ingine.
We.
Sasa hii hata I think nikimshika mimi naweza kanyaga nikose hata kuimagine kama ni mtu ambaye labda naweza.
Ai, imekuwa too much. Too much, imekuwa too much kabisa, lakini Mungu we yuko. We umeikuta hapo hiyo nyungu?
Nimepata hapo mama. Mimi sikudanganya. Hapa. Hapa katikati.
Oh, ukachukua.
Nikaitoa hapa nikaweka huko hivyo. Juu ilikuwa inatoa moshi hapo kutoa. Nikasema acha ni kama mbaya mbaya, nikaichomoa hapo.
Kasi hata Mungu ni mwema haki. We
You can imagine.
sasa we hii sasa, unajua lazima tuchukue, inaitwa strategy. Mahali imefika na Mungu ni mwema, umetoka mlimani. God is so faithful. Kwa sababu tulisema, si nilisikia Shosha likisema mlimani, na si lazima uende mlimani, na lazima uende mlimani sometimes. Sasa umefanya vizuri kwenda mlimani, nami bado nilikuwa naomba, nilikuwa mlimani bado.
Nikuulize mama,
Oh my God.
kumeenda aje? Umeniambia umekuwa attacked kwa safari. Hebu nielezee hiyo story imekuwa aje?
Mi nakwambia nimekuwa attacked. Hata sijui niseme nini. Lakini hao watu hey. Mimi wakati nilikupigia simu nikakwambia nikukuja nakuja. Mi nimekuja vizuri. Kufika tu kwa njia niliona pum, mtu amesimama mbele yangu. Ah, na hizi vitu za akaiba na hizo vitu sijui na mimi hata sijui mtu akaiba na hizo vitu. He, mpaka mimi nikasema what is happening? Akaniambia hata huendi, huku unaenda huendi, nimekuja kukublock. Si ndio nilitoka kubambana naye sasa na yeye. Je. Akituambie Mungu atusaidie. Nikaomba, naomba, naomba na anarusha hizo kombora zao. Nikaomba, akaenda kuishiwa nguvu, akaita Queen Mother. Nilimuona pum. Ile kicheko hiyo aliyecheka.
Hmm?
We, niliona unasikianga shetani? Nasikianga shetani. Nimemuona leo. Akacheka, akacheka, akasema ulikuwa unafikiria umeniweza, hamtuwezi. George mahali, George sijui roho yake iko kwa mfuko na mahali yako hamwezi mkamwendea. Hey. Sasa tukabishana, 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 tunarushiana kombora na yeye anarusha. Finally aliacha kama amenionya, niache kuingililia mambo yako ya senior, eh? Na niachane na hiyo mambo kabisa, kama nataka vizuri ama akuje kwa familia yangu. Nikamuuliza kwani unajua familia yangu? Akaja, watu ukikuja nilikuwa najua unakuja. Na ndio tumekutenga na mimi nikamwambia na sisi hamtuwezi na sitaondokea hiyo vita, kama tulianza ni sawa. Sawa, akaenda.
We,
Kai,
hii kitu kwanza tutafanyana naye aje mama?
hii kitu tutaomba, tutaiombea. I think niko na anointing oil. Kwanza tuondoe hizo nguvu za shetani.
Yes.
Tukiongea hii mambo ingine kwanza tuwe tumeiombea ituondokee, kwa sababu tusipoomba tusimame tu. Tuimwagie anointing.
Yes. The mighty name of Jesus.
Jesus name.
The mighty name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus. Devil, you have no power. Bless power.
Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako.
Ndio Bwana.
Twasema ni asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega.
Ndio Bwana.
Tunakataa hizi ngome zote za shetani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana wa majeshi, hizi vitu za Illuminati tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Maroho za kuja kuangamiza hapa kwa Pastor Jay, tunakataa hizi maroho katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Tuna kanzo kila mipango yenyu yote kwa jina la Yesu Kristo iliyopangwa ili kaweze kuangamiza Pastor Jay na hata sisi na senior.
Yes. Yes. The mighty name of Jesus. Yes.
Tunakataa hizi mipango yote katika jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Shetani hauna nguvu na hauna uweza kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Yes. Katika jina la Yesu.
Tunakuamrisha kwako ni kuzimu, na hakuna wakati mtatushinda, kwa sababu hata George mahali alipo Bwana tunamuendea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. In the mighty name of Jesus.
Tunaomba ukatujaze nguvu mpya, kwa maana hatuwezi bila wewe.
Ndio Bwana. Amen.
Tunahitaji ukatupake na upako wa hali ya juu, nazo sifa na tukufu zitakurudia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Jina la Yesu Kristo. Tunaomba. Amen.
Imekosa nguvu sasa.
Taina.
Hii haina nguvu, imezima na
Hata imezima. Tutupo huko nje ama tutabeba watu wa nini watakataka wakatupe.
watatupa tu.
We? Yaani wameamua hatulali usiku na mchana.
We,
Eh?
mimi kile walinistua.
Eh.
Nikikuja wanajua ninakuja.
Okay.
Nakuta watu wananifungia kwa barabara.
Yeah?
Na wanajua the plan. Walikuwa wanajua ninajua mnajua mambo ya George. Na ukumbuke nikikwambia maono ile nilionyeshwa na ukaniambia exactly. Hiyo yote wanajua.
Nikuulize, mam, hawa watu, what is their benefit in this world?
Kuhangaisha tu watu. Watu wakose nguvu, watu wakose kuombea watu. Hakuna kitu ingine. Ni wakuangamize ukose kwa sababu wameona ile force iko, watu wanaombewa wanapokea, watu wanaombewa wanapokea. Na ndio hiyo mchafuko wanaletanga mpaka michafuko. Watu wa devil wanaletanga mpaka mchafuko. Utaweza kuharibiwa jina mpaka ujinyonge usipoomba. So lakini Mungu ni mwema, ndio anatupenda. Nikwambiaje? Ni kujitia nguvu na kusonga mbele. No retreat, no surrender.
Surrender.
Kwa sababu hata ukiretreat bado
Watakushinda.
watakushinda. So hapa ni kujifunga mishipi na kwenda na safari. Hakuna kurudi nyuma.
Hai. Yaani watu hawachoki.
Hawachoki. Hawachoki. Na already Queen Mother anasema alipata mtoto akutoa sacrifice ndio amalize George. Mpaka aliniambia huyo George mtamkuta akiwa maiti for 4 days.
Walikuwa wamemchukua akaanza kumtumia, ama wako wanataka kumtumia, walikuwa wanataka tu kumaliza, ama what is the, unajua mimi I don't understand these people, kwa sababu kama sa Oti mimi sijamjua akiwa kwa hizo mavitu. Ni Oti alikuwa tu gaidi ya kawaida tu inasumbua sumbua watu, wameshikwa kila wakati, anaachiliwa, anatoa, anahongana, anasaidiwa na watu huko ndani, anasaidiwa na kina nini, kina Tycoon. Sasa hii ni aje ameingia pale na ni kama amekuwa na nguvu sana.
Unajua wanaendanga hivyo, unakutana na watu wanakuintroduce. Na kama hauna Mungu unajikuta wapi? Kuna wengine wanajipelekanga, wanauza soul zao. Kuna wengine nao wanatekwa, hawajui, watajikuta waliingia kitambo. Kama sasa Miriam. Miriam ni kuingizwa, aliingizwa.
We. Miriam mgani wote?
Miriam wote. Huko na video ile nilirusha na ilikuwa usiku sana.
Niliona mpaka nikashtuka.
Mpaka analia anasema tuombeeni Pastor Jay na Senior watauawa. Alafu kisha naona akasema nakujiwa. You know? This is very serious. Tunafaa tuombe.
Na leo ndo yeye amekuattack bado.
Na yeye ndio sasa nimemuona. Si alichukuliwa?
Tutafanya aje to save his souls?
Lazima tutaizi save.
Aje?
Maombi.
Nimekuwa mlimani mama all along na
Bado tutaomba.
Hai. Hai.
Na hiyo ujue sasa ile imebaki ni fight kubwa sana. Kwa sababu kwenda kuokoa George si bure. Wale watu wanatoa sacrifice ya human being. George naye tutamtoaje? Lazima atolewe dhabihu. Tumekuwa na kazi ngumu sana, sijui kama watu wanaona hivyo. I don't know. Kazi imekuwa ngumu. Sisi ni zaidi ya washindi. Si unaona Yesu alienda mlimani for 40 days. Akishuka mlimani akifikiria amekuwa conqueror. Kutana na shetani mwenyewe. Akaanza kumwambia geuza. Akaruka hiyo, anamwambia hata
Kama wewe ni Yesu uruke.
enda kwa ile building kubwa na ujiangushe utakuta malaika kama. Mwambia usijaribu Mungu wako, akamjaribu na akashindwa. Sasa ndio akamuondokea. So hata sisi tutakuwa na jibu na tutakuwa na ushindi.
Amen. Amen.
Hii kwanza wewe unakimbizwa ndio uachane na wokovu.
Lakini nimeona hivyo mama.
Hii vita yote umekimbizwa ndio uache kuombea watu.
Juu wakati mimi nilikuwa nakaa hivi napiga vitu zangu polepole, maisha ilikuwa mzuri.
Na unajua watu walikuwa wanafurahia na wananiambia mpaka una shida utapitia wapi? Usipokuwa na roho na kusimama imara, unajikuta umerudi nyuma. Na kurudi nyuma ni kukumaliza. So hapa lazima tusimame imara. Ndio twende tuokoe George. Juu tukisita sita George utasikia mambo ingine.
Hii mambo imekuwa.
It is not easy, lakini najua Mungu atakutia nguvu.
Yes, na familia yangu sasa wako aje?
Familia, nikiingia hapa nilikuta Bella amelala pale kwa ile kiti. Brayo alikuwa amelala chakali. Brayo alikuwa amelala hapa, wajisikii. Nikakuja nikafungulia hata director wangu ndiye alikuwa, nikamwambia juu tumepiga honi sana, hebu jaribu kuangalia hii kageti kadogo kama kamefungwa.
Kadogo.
God is great. Akakuwa kamefungwa. So aliingia akanifungulia, nikaingiza gari. Ndio nikakutana na Miriam wapi? Amelala pale chakale. Hata jelewe ni mpofu inatoka. Kukuja nikakuta mlango umefungwa, nikazunguka. Ndio nikaingia, kuingia nilistuka. Nikawakuta wote lakini niwaombea wako salama.
Amen.
Na uzuri watoto wako wako salama, hakuna mtu amewaguza.
Ah, ile uliniambia wale tulimalizanga nao.
Hawa hakuna mtu ataweza kuwaguza. Ile ya mlimani hiyo nayo. Hiyo hakuna mtoto ataweza kuguzwa. Wanajaribu, si niliona Miriam anajaribu kuwaguza hivi hawawezi.
Wow.
So nituambie Mungu atusaidie. Tujue tutaokoa je ya nani George namna gani. Nasikianga wakati masaa inaambiwa hakuna masaa. Asija kamalizwa.
Mimi niko tayari kwa kila kitu, kwa sababu hii mambo limefika hata mimi inanishtua, inanishangaza, lakini kwa sababu niko na imani kwamba Mungu ambaye tunatumikia sio kijana, si ati ni mtu ambaye unasema ati unaweza ukamchallenge, then we can do it even now. Niko tayari.
Amen.
So sijui wale watu wakitoa ile sacrifice wana kama sasa vile nilikuwa nasema ati wanakujia kuchukua mtoto, mtoto ndo anatumika kufanya nini mama?
Unajua hiyo soul ya mtoto ni innocent na iko na nguvu. Unaona? Iko na nguvu sana. So haina dhambi.
Juu haina dhambi,
So ndio wakonke kule lazima watoe sacrifice. Ni vile wanaambiangwa lazima mtoe hiki.
ndio tufanye
Lakini Mungu ni mwema, najua George hataenda mahali
we.
vile tumemuombea. Lakini Queen Mother alikuwa ananiambia, hey, unafikiri yako hana roho, moyo uko hapa kwa mfuko yangu. Yeye ako huko. Na within dakika kidogo tutamaliza, mtawezana na sisi.
Yes.
Yaani mpaka wanajua ninakuja huku.
Na watu wanajuanga aje? Kwani
Si unajua shetani, unajua shetani, watu ndio hawajajua. Wanasemanga shetani ati "Ii, utagonga shetani, utafanya nini?" Shetani alikuwa juu mbinguni na shetani ako na nguvu zake. So usipoomba na tusipojiequipped,
We, okay.
We it is sasa hata kile kinanishangaza, Miriam huyu wa kwangu alishikana aje na Oti? Kitu nakaa hapo chini na shindo na jaribu kufikiria na
We have two powerful people. We have God who is powerful than nobody, and now we have the Satan, the evil spirit. Kwa hii dunia shetani alipewa nguvu kubwa sana hapa duniani kwa sababu alifukuzwa kule mbinguni. So hapa duniani kama ako na nguvu ni kumaanisha kama yuko hapa duniani lazima akuwe na agency wake. Akiwa agent ya shetani ni lazima pia nani? Si hizi nguvu ndo wanavuta Miriam nazo. So lazima waungane pamoja, wakuwe wafanye kazi pamoja kumfurahisha ibilisi wao.
We,
Na hii bahari kila mtu asemanga, oh, kila tu evil spirit ziko baharini.
kila kitu ni baharini.
Kwani how does bahari connect na hii mambo ya ushetani?
Ni kule tu, I think kule wataweza kujificha, wanaona ni huko kule hakunanga watu.
Kwa maji.
Kule sasa wanajitawala juu hakuna mtu, wanabishana na wao, yeah.
Mam, mi nimeshukuru sana. Wacha tuangalie nyumba inakaa aje kwanza, alafu tungoje familia ikuje tuombe pamoja, si ndio?
We, Okay, yeah.
At least ili tunini sawa.
Yeah.
Mi my people, nimeleta pastor hapa na tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumepata hapa.
We.
Umeona nyinyi wenyewe umejionea, so tuko na mengi ya kukabidhiana nayo. Kwa hivyo uadui tuweke kando, tupige shetani mateke. Si ni? Thank you so much. May God bless you.